Kitu kingine ni kuishi kwa kutii neno la Mungu. Haleluya! Hiki sasa ndo hii ndo usugu wa walokole, KUISHI SAWASAWA NA NENO LA MUNGU. Toka nimeokoka na mwaka wangapi nimeshahubiriwa sana Injili, naijua kweli, unaijua ndio. Jitahidi leo basi KUISHI SAWASAWA NA NENO LA MUNGU ninavyosema. Haleluya! Jikane nafsi yako, mfuate Yesu. Yakobo 1 mstari wa 22. Haleluya. Yaani kama kweli unasoma neno kila siku itwapo leo, hakuna siku ambayo Mungu asemi na wewe. Soma hilo andiko.
Yakobo 1:22. Lakini iweni watendaji wa neno,
Lakini wenye watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu.
wala si wasikiaji
Yaani kunisikiliza kwako hapa leo bila kuonyesha mabadiliko ya ndani ni bure. Naomba leo katika jina la Yesu ukawe mtendaji wa hili neno. Haleluya. Ukawe mtendaji wa neno ili ukamwone Mungu. Haleluya. Unahitaji kazi nzuri, katendee kazi neno la Mungu. Badilisha mwenendo wako. Unahitaji kuwa na biashara nzuri ili Mungu akuamini katika biashara. Anataka akuamini wewe pia, ujiaminishe wewe kwake. Matendo yako mema ndio yatamwaminisha Mungu kukupa wewe hiyo biashara. Haleluya. Kukupa hiyo nyumba nzuri, hautaingiza vitu vya ajabu ajabu, inakutegemea wewe. Mungu akuamini wewe kwanza katika ya kwake. Haleluya. Ndipo utamwona Mungu katika mengine yote. Haleluya.